Zama hizi ni jambo la kawaida sana. Muislamu wa sawasawa ndio kile kipindi itafikia zama katika umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mcha Mungu ni yule ambaye atawaona watu wanafanya balaa wazi wazi, na sasa hivi yapo mwanamke kushikwa hadharani, kutekenywa hadharani, yapo. Mcha Mungu wa kipindi hicho ni yule atakayetokea ambia, jamani, hapa barabarani bwana, watoto ingieni, sio Mungu, watoto jamani, jificheni kidogo pale mfanye mambo yenu. Huyo ndo mcha Mungu huyo. Na zama hizi zishafika, ni katika alama za Kiyama. Alladhi khalaqa almauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Na Mwenyezi Mungu ana nguvu kwa kuumba mauti. Al-Ghafur anasamehe kwa sababu ameleta uhai ili mtu katika uhai wake arekebishe. Na mabwana, umauti ni jambo la uhakika mkubwa. Na umauti ukiuzungumza ndani ya Qur'ani, kilima chake kilikuja ni kadhia kulia. Kila linapotajwa jambo la kuondoka, maanake kuna kullu min alkull na kuna kullu kullia. Kuna neno kul kwa baadhi ya vitu, lakini kuna neno kul linaenea kila kitu, hakisalimiki. Lilitoka tangazo, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Kullu nafsin, kila nafsi, dha'iqatul maut, itaonja umauti. Malaika waliposikia tangazo hilo wakasema, lasna nufus, kumbe sisi hatutoonja umauti bwana, kwa sababu sisi sio nafsi. Imekuja kullu nafsin, kila nafsi, sisi sio nafsi. Nyie kina nani? Nahnu arwahu samaa, sisi ni roho za mbinguni. Malaika ni roho. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha. Tanazzalu almalaika, tashuka malaika, warruhu, na roho. Nahnu arwahu samaa. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin, watakufa majini, watakufa wadudu na wanyama na binadamu, lakini sisi malaika nahnu arwahu samaa, sisi hatutokufa. Mwenyezi Mungu akaongeza neno jingine, kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kullu man alaiha fanin, kila sasa alokuwepo juu ya ulimwengu huu atatoweka. Babu yako yuko wapi? Bibi yako yuko wapi? Wa fawqa turabi turabu, kila kilichokuwa juu ya mchanga one day yes kitakuwa mchanga. Na sisi wote hapa msikitini mnaona shingo zetu tunatoweka wote, mmoja baada ya mwingine. Kullu man alaiha fan. Malaika akasema tangazo hili halituhusu, kila kilichokuwa katika uso ala wajhi al-ardhi kitatoweka, sisi hatutoweki kwa sababu nahnu sukanu sama, sisi tunaishi huko mbinguni huko, hatuishi hapa. Mwenyezi Mungu akaongeza tangazo jingine, kulli shay'in halikun illa wajha, kulli shay'in halikun illa wajha. Sasa natangaza tena, ikiwa kila nafsi itakufa, kila kitu kitatoweka, basi nasema na kila kitu kitahiliki, kitapotea, kitakufa.
Malaika wakasema ikiwa ni kila kitu, ni kulli shay, basi wa nahnu min al-ashya, na sisi pia ni katika vitu, hatutobakia. Wakaporomoka wote kusujudu. Subhanallah, man la yamut nabnau albuyut wa namut, subhanallah man la yamut. Mwenyezi Mungu yeye ndio peke yake hapotei. Wajqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ndugu zangu wa Kiislamu, umauti ni haki, utatukuta. Na haya maisha tuliopewa haya si ya kutafuta nyanya peke yake, sio maisha ya kwenda mbio kujenga peke yake. Pamoja na kadhia za kidunia tutanabah, haya ni kwa ajili ya kujiandaa, na ili tujiandae, nuslih muamalatina baina nnas, tutengeneze tabia zetu, maisha zetu, hali zetu na watu. Mabwana, usimuone umemkopa mtu sasa hakufuatilii deni lake ukazika ukaona yameisha. Deni ni jambo kubwa mno. Maiti atakwamishwa na madeni. Leo tuna madeni kwa sababu hatuna hofu na akhera, mpaka mengine tumeyasahau na hatuna presha, na unaendelea kukopa, madeni yamekujaa kila kona. Hizi ni amana za watu, zitakutolea machozi hizi. Kuna watu wengine wana haya, umekufa jamani, nani anamdai maiti? Mwingine atanyamaza tu, ah, hela yenyewe ni 10,000 basi bwana, lakini itakutesa. So ni haki yake. Unadaiwa, unazidi kukopa kwa sababu hakuna hofu ya akhera. Ukichukua deni itakiwa useme nikilala nitaamka au ndio itakuwa mtihani. Haya maisha ya dunia haya yanaiharibu sana akhera. Tonge la siku mbili limekushughulisha, unakopa tena, imekuwa too much mpaka unakopa kwa njia za riba, unafanya riba kabisa. Lengo lako uitengeneze hii dunia. Mmoja akaulizwa, walimadha nakrahul maut, kwa nini tunachukia kufa? Asema nakrahul maut, tunachukia sisi kufa kwa sababu amartukum dunya wa kharabtukum al-akhirah, mmeitengeneza dunia vizuri alafu mmeharibu akhira. Kwa hiyo mnaogopa kuacha pale mlipotengeneza muende mkakae pale mlipoharibu. Lakini walillahi alhamdu, kama akhira umeitengeneza vizuri, niambie nani ataogopa kufa? Ukitizama mtaani amechimba visima, ametoa sadaka, watu wanatumia maji. Ukitizama msikitini kapeti watu wanasalia, ni mchango wake. Umeme unatembea kati ya umeme wa laki, kawezesha mambo ya kheri, kaenda hija, katoa zaka, amehifadhi Qur'ani, sala mpaka za usiku, anajipamba na sunna, hana madeni na watu, anaogopaje kufa huyu? Lakini wewe umezini wanawake idadi huna, na unaendelea kuzini, na kichwani mwako mna mawazo ya uzinifu, kwenye simu yako kuna watu wa kuzini na wao, una riba, kuna sala hujazisali, shauri ya mpira tu. Kwa nini usiogope kufa? Unaogopa kufa? Sasa tutake tusitake, umauti una fujo, kwa sababu almaut yati baghtatan, umauti unakuja kwa surprise. Umauti fujo yake, yani unapokuja, subhanallah, yani hautizami kwamba una vitoto vidogo hata havijui kukosa, yantadhiruna kavina kusubiri uwaletee tonge. Yule anayetegemewa katika familia anaondoka. Umauti hautizami hujamaliza masomo yako. Tena umauti ulivyokuwa na fujo, hautizami kwamba huyu anaenda Kariakoo, anaenda kutafuta riziki, mwache akirudi nyumbani umpitie huko huko, unapigwa na gari, umauti unakuchukua. Tena ulivyokuwa unakuja kwa fujo, upati hata nafasi ya kuaga, jamani mimi nakufa. Mara nyingine maiti imepotea, watu wanatafuta mahospitalini huko, wanatafuta vituo vya polisi, kaenda wapi huyu mtu, imekuwaje? Wiki ndo wanaona kumbe alikufa bwana na ajali. Fujo ya umauti. Ndio maana muda wote itakiwa uwe na fikra ya kufikiria sakarat, kifo chako kitakuwaje.
Sahaba anafikiria, anasema nafikiria, wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikikompea kifo changu mimi na kifo chako we Mtume, sijui cha kwangu kitakuwaje. Mtu nafsi inahofia. Wenzetu wamelala hapo, wamepandwa na hawakui, na hata hatujui sisi tutalala hapo hapo au tutazikiwa wapi, sijui ndio Kisutu, sijui hatujui hata tutakufaje. Sasa mabwana, Mwenyezi Mungu kutupenda ametuwekea mlango wa toba. Safwan ahadur rawat anasema kuna mlango wa toba qibala Sham khalaqaha Allahu yawma khalaqa samawati wal ard. Mlango wa kutubu ukajisafisha uliumbwa mapema siku iliyoumbwa mbingu na ardhi. Mlango mpana miaka 70, la yughlaq, haufungwi hata tatula shamsu min al-maghribi, mpaka jua lichomoze magharibi, zile ishara kubwa kubwa za kiyama. Sasa hivi sasa inatakiwa mabwana tutubu, lakini kuna jamii nyingi kwa kukosa kukumbushana, watu wengi wanakufa vibaya, hawajatubia na wamemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toba inatakiwa sasa hivi, yaani kila kukicha, kwa sababu mauti unafujo, isipite siku umetubia. Usilale isipokuwa uwatake radhi watu wote uliowakosea. Asubuhi ni mbali, ukilala usiku usitegemee kuamka asubuhi. Na wasamehe watu wote waliokukosea. Usigombane na mtu moja kwa moja, hata mkeo. Mke wangu mimi nakuambia wazi, umenikera, lakini kwa sababu an-naum akhul maut, kulala usingizi, usingizi ni nusu ya kifo. Usingizi ndugu yake ni mauti. Wanaum mautul asghar, na kule kulala ni kifo kidogo. Wal maut naumul akbar, na kufa ndo kifo kikubwa. Kwa hiyo naum akhul maut, kulala ni kifo kidogo, sababu ukilala roho inatolewa. Sasa mke wangu umeniudhi na bado hayajaisha, kwa sababu tunalala samhun, na kusamehe, nimekusamehe kabisa, lakini kukipambazuka asubuhi ugomvi wetu unaendelea mpaka ukae sawa. Ila kama nitakufa ghafla, ujue nimekufa bila kinyongo, kwa sababu watu wa peponi hawana mafundo. Mnafanya hayo, lazima umtangazie, nilikuwa na mume wangu katika ugomvi, lakini alivyolala usiku alinisamehe. Mpaka leo anakufa marehemu, zinaanza chokochoko, inaonekana webi mkubwa ndo chanzo cha kifo cha huyu mtu, so mlikuwa mna ugomvi. Wangapi wasanii wanakufa, lakini alikuwa na ugomvi na mke wake, walikuwa hawazungumzi mpaka mtu roho imemtoka. Haya mazingira hayapo, mmelewa na dunia. Inna sakaratin, hakika ulevi wa mapenzi ya dunia, shaddu min khamriha, yanazidi ulevi wa pombe. Kwa sababu mtu akisha kunywa pombe ikiisha nguvu anakaa katika kontroli ya kawaida, lakini aloolewa hubu dunia, aloolewa mapenzi ya dunia, huyu ni vigumu sana kukumbuka kurejea, kwa sababu anajiona yuko sawa. Ndio maana ile dua sema Allahumma ij'al dunya fi aidina wala taj'alna fi qulubina. Hii dunia hii Mwenyezi Mungu iweke tu mikononi mwetu, usije ukaingiza moyoni, kwa sababu ikiingia moyoni ngumu kutoka. Hivi sasa hapo mlipo wengi tumelewa na mapenzi ya dunia. Ushakuwa mzee lakini bado una hesabu za kutoboa tu, una hesabu za kutoboa. Na wakati maneno sahihi ya yakini anasema ile dunia ambayo tumeikosa itakiwa tuikatie tamaa, na ile akhera ambayo hatujaipata tuiende mbio. Haya maneno ya masahaba pia walikuwa wakisema, anayeng'ang'ania dunia fa inna dunya qad irtahala mudbira, dunia ishatuaga, ina mpango na sisi, ishazeeka tokea zama za Mtume. Anayekusudia akhera fa inna al-akhirati qad irtahala Muqbila, akhira inakuimbieni karibuni, karibuni. Hivi sasa mimi nimebakiza mwaka mmoja niwe na miaka 40. Nikwambie ni ukweli wa mambo, yaani kila kukicha naelekea kaburi. Huu ndio ukweli wa mambo. Yaani kila miaka yangu inavyozidi ndo nazidi kulifuata kaburi. Ndugu zangu, amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wake Mtume miaka 60 70. Ina maana zile hesabu za Mtume zikinikadiria, mabwana, na miaka 20 tunaondoka. Imezidi 30, siitwi Othman Michael, itaitwa marehemu Othman Michael. Na sijui mpaka sasa hivi ujanja wote nilokuwa nao Dar es Salaam nimeshindwa kujua nitazikiwa wapi au nitakufaje, yaani hata sielewi. Sasa ndugu yangu, wewe unaelewa? Na kama huelewi, unapataje nguvu wewe ya kuingia guest house, nyumba ya wageni, na mke wa mtu, tena guest yenyewe ulioingia milango ni ile ya kadi, ikileta shoti haifunguki, dirisha lenyewe haina emergency door, nondo kila upande, umezuka moto, wahudumu wote wanakukimbia, wewe umebaki pale unateketea, na isitoshe unalala pale na janaba mpaka asubuhi na mke wa mtu, na huna wasiwasi. Kumbe malakul mauti, Mtume asema khamsu marati biyaumin, mara 5 kwa siku anakupitia. Kila kipindi cha sala anakuja kutizama. Kama umeswali una alama inaonekana, okay, umeswali, lakini pia tutaonana. Hujasali, endelea na mwendo huo, tutaonana, tusionane wabaya. Anakupitia mara zote, upo pale guest, uko pale guest. Maisha yenyewe yalokudanganya ni miaka 40 uliopewa, ni miaka 30 uliopewa. Inatakiwa tujitahidi tuwe na chuki ya maasi. Ukijisikia umemwasi Mungu mpaka unahisi kuumwa, hey, mimi ndo nimeyafanya haya. Sasa baada ya hapo anza kutubia, ya Rabbi, nistiri mja wako, wa binadamu ni kufanya makosa, nipe taufiki na sirudi tena, ulie. Lakini wewe, siku moja nilikutana na bwana mmoja, alikuwa ni kondakta wa gari za nyumbani. Zamani nilipokuwa naishi kulikuwa kuna daladala. Nimezoeana mimi na yeye tunaitana mjomba, lakini hakuna ujomba huo. Wallahi aliniambia maneno makubwa. Ambia mjomba, alhamdulillah bwana, leo nimezini bwana. Hii. Nikamwambia unasema na alhamdulillah umezini? Ambia maana yule mke wa mtu bwana nilimfuatilia, alhamdulillah leo bwana nimempata, siamini macho yangu. Yaani anaona furaha. Na ninavyokuambia mtu huyu Allah amnusuru, alikuwa na rafiki yake wanafanya hayo, wanasema sema, rafiki yake kafa, yeye kapoza sasa hivi, amepoza kabisa. Nikamwambia sasa badilika, mwenzio yuko wapi? Hivi sasa ni kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, ushaanza kufa kidogo kidogo, lakini ukipoza ndio upande mmoja ushakufa hivyo. Binadamu si chochote si lolote. Kwa hiyo ndugu zangu, ndo maana tunakuja misikitini, si kwamba hatuna ya kuyafanya, la hasha wakalla. Ni ile hamiyatu dini wa tadhkira, ni ule umuhimu wa kuishi na maisha ya dini na kukumbushana. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ukumbushe utafaa waumini. Angalau zamani nilikuwa nikikaa Kiwalani hii, nasema sikatoka hapo tu kwa mguu, sasa hivi naishi mbali, lakini nasema nakwenda Kiwalani kwa Biti Musa. Lakini kule kwa Biti Musa sio kwamba nikawakumbushe watu wa Biti Musa, yani ndio naiweka sawa nafsi yangu. Leo haya niliyoyazungumza yamenipa athari kubwa mwenyewe binafsi, kwamba maneno mengi make unazungumza hata maneno mengine hauna. Kwa hiyo kufanya kazi ya dawa ni jambo kubwa sana. Kazi ya dawa kila mmoja akiifanya ataafikishwa katika kheri nyingi. Maanake kazi ya dawa imefananishwa na mtu mfua nguo, inaanza kutakata mikono. Ina maana haiwezekani wausie watu Alafu wewe usinufaike, wao waanze kunufaika. Hili halipo. La mwisho, sikutisheni huu ujumbe nilousema, pengine kuna mmoja wetu siku hizi hizi anaondoka, na Allah hataki kumwadhibu, kwa sababu anasema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatumwadhibu mtu mpaka tumfikishie message. Pengine Othman Michael katumika leo, brother, mwezi ujao unaondoka, tunakuzika, na hakuna anayepinga hili, na hatutishani, wallahi hatutishani. Pengine haya maneno leo ukasimama nayo, shetani asikughuri, ukaondoka vizuri, ukajifungia chumbani, ukaanza kumlilia Mwenyezi Mungu, ukaanza kurekebisha. Ah, kweli bwana, zinaa imenitawala, wallahi naamua kuacha, kumbe sijaoa, huyu mwanamke namfukuza, nacheza kamari, mimi leo naacha, ule mkono wa Mungu bwana umenijia, naanza kuswali sawa sawa, naanza kutoa sadaka, ukaanza kubadilika, naanza kupatana na yule nilogombana naye. Ghafla ghafla, siku mbili tatu, homa homa, chari, mtu kaondoka. Maneno saatu sufur, dakika za mwisho ya Othman Michael yamekutengenezea njia. Khudhil kitaba biquwa, ichukue dini kwa umakini, na kila mtu anayesema akaichukulia dini kwa mazoea amefeli. Kila siku itakiwa ukiona maneno useme naambiwa mimi, usiseme kisikia jamani muogopeni Mungu, unaangalia nyuma watu hapo wanaelewa, ujue ni mimi, msikiti mzima niko peke yangu naambiwa mimi. Hata kama umekuja na shekhe ukisema leo waumini wa kwa Biti Musa, inshallah wametulia, wanasikiza mawaidha, kana kwamba we humo umefeli, umefeli. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wanapiga kamera, lakini si huyu, wanarekodi mashekhe hasa, lakini hakuna matari kuswala kama wao, hawaswali, na kazi yao kuchukua mawaidha. Ina maana hayawahusu, wapo kibiashara zaidi. Umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Mmoja anasema ya abedu kam yaraka Allahu asiya, mja wewe mara ngapi Mungu atakuona unamuasi tu. Na mara nyingine ushakuwa mzee kabisa na uasi unaendelea kila siku. Alhamdulillah, harisan ala dunia, dunia ndo umeivamia, na dunia inadanganya kweli mashekhe, dunia inadanganya mno. Kila siku hesabu zako, mambo magumu. Hivi lini yatakuwa malaini? Sasa nitakupeni siri. Kwanza, dunia ina tabia mbaya. Kwanza ukiifukuza uipati. Fanya research katika mambo yako, utaona ukipata vishiringi kilaki, 200,000, ukianza kutaka tu kuziweka benki, anakuja majanga ya 400,000. Dunia ina matatizo, tuna mashetani wengi, miongoni mwa shetani hiyo dunia. Ukiona mambo yenyewe ya ovyo, hela ukianza kujipa chipsi, ukianza kutoa toa, unaona zinaanza kuja. Ukianza kuwabaili tu zinakata. Ndio maana unaambiwa chako ni kile ulichokula au ulichovaa au ulichotanguliza katika dini ya Allah. Chengine kilichobakia wallahi si chako, mali ya warithi tu. Sasa dunia ilivyo, ukikimbiza huikamati, lakini ukikimbiza akhera, akhera ina shukurani, inakuja alafu inakusogezea na dunia. Haya maneno magumu kuyaelewa haya. Hemu nchukulieni mimi mfano, nchukulieni mabwana mimi mfano. Mimi nimekaa hapa Kiwalani miaka 10. Nisikilizeni kwa makini. Mimi nimeishi Kiwalani miaka 10, lakini mimi mtoto wa Ilala. Ulizeni Kiwalani nilikuja kufanya biashara gani? Nilitoka Ilala, nilivutiwa na zile harakati za tablighi.
Kwa hiyo nilikuja miaka 10 kwa ajili ya dini, nikaishi kidini. Hata hapa kwa Biti Musa inshallah hapa siku tatu mara nyingi sana. Hakuna msikiti humu Kiwalani sijai kulala itikafu kwa ajili ya dini. Dunia ilotulia nimeiacha Ilala, magereji, manini, nimekimbilia hapa. Nashangaa nilivyomkimbilia Allah kuikimbilia akhera. Na shughuli zangu ni hizi hizi mnaziona. Mawaidha tu mawaidha. Mtafutie msikiti mmoja Kiwalani, ule Uthman Michael hajai kwenda kufanya mawaidha, hajai kutia siku tatu pale sabilillah, haupo. Hajai kuhutubu pale, haupo. Wote nimehutubu kote. Sasa nilivyoikimbilia akhera, dunia imejipendekeza yenyewe, imekuja. Imekuja. Lakini na wengine wapo hapa Kiwalani, wakakimbia Kiwalani, hakuna future, wamekimbilia Amerika huko, wameikimbiza dunia, mpaka leo bado hawajaipata. Na hata kipindi cha sala hawana. Shekhe mmoja aliwaambia wanafunzi wake, nendeni kila mtu akalete kivuli chake, kaleteni vivuli. Wakavitafuta vivuli, kila wakitaka kuvishika vinakimbia. Walivikimbiza hivyo, havishikiki. Wakaja kwa shekhe akamwambia, shehe havikamatiki. Lakini walipokuja kwa shekhe vikawa vinawafuata. Ha? Hivi vivuli vinajipendekeza. Shekhe akamwambia, tilkumud dunia, ndo dunia ilivyo, ndo dunia ilivyo. Ukiifukuza uipate, ukiiacha inakuja. Haiwezekani ukamkimbilia Mwenyezi Mungu ambaye Allah yeye ndo anayetoa tenda, ndo anayetoa riziki, ndo anayetoa maisha, eti ufanye lile alokuamrisha akunyime riziki. Anakusetia tu dunia ili ikusahilishie mambo ya dini. Ndio maana Muislamu siku zote hata ukiomba dunia, omba dunia kwa maslahi ya akhera. Mi zamani nilikuwa naomba dua, nimeishi nayo karibia miaka 30 mpaka leo. Na wewe omba dua hiyo, naambia Allah, na kuomba mimi maisha ya dunia kwa ajili ya akhera, niletee dunia itakayonisukuma kwenda akhera. Na kama dunia unaoniletea itanitoa kwenye mstari sitoelekea akhera, irudishe, wacha nife maskini. Hii nimeomba sana. Kadri unavyoniletea dunia ini boost nielekee akhera, isiwe vingine vyovyote vile. Niletee dunia inisogeze katika dini. Basi Mwenyezi Mungu akaona lengo langu ni zuri. Kwani dunia ni mambo mengi bwana. Mke, nyumba, kipando, riziki ya wasaa. Dunia ishaisha. Afya, dunia ishaisha. Hivi vyote Mwenyezi Mungu kavisogeza na vyote vinatumika kwa ajili ya dini. Nyumba yangu inatumika kwa ajili ya dini, hakuna ya baa hapo. Gari yangu nimekuja nayo, nimekuja kwenye mambo ya dini. Simu hii miaka mingi sana. Ikiita dini, ikipigwa dini, ikitumiwa message dini. Yaani humu mna mashehe, mna Waislamu na waumini kwenda mbele. Hii inatoa ripoti leo tunasali msikiti fulani jamanini. Hii ndio inasema leo nakuja kwa Biti Musa. Kwa hiyo ikiingia simu humu dini, ikirudi dini. Hakuna simu haya leo tunafungua wapi ba Club 90 ni wapi? Ndio dunia tunayoitaka sisi. Ndio dunia tunayoitaka sisi. Sasa hujafa hujaumbika, bado kuna fursa kumwomba Allah husnul khatima, mwisho mwema pia. Fa wallahu alladhi la ilaha ghairuhu, Mtume anasema namwapia hakuna mola isipokuwa yeye. Inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la ya'mal bi'amal ahli aljanna, anaweza akajipamba na mambo ya akhera, mambo ya peponi, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka hakuna kilichomzuia kumuingiza peponi isipokuwa ni mita moja tu, dhiraa tu hivi, huyu wa peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, Maandiko yakamtangulia, fayamal biamali ahli nar, mara kapotoka kaanza kutenda mambo ya motoni, akafa na hali hiyo, fayadkhulu, akaenda motoni. Wangapi bwana? Wangapi? Alikuwa mzee wa msikitini, dakika ya mwisho anapofia we mwenyewe unachoka. Kuna mtu namfahamu, Allah amhidi, alikuwa anasali, baadaye kaumwa, kaenda kufia kwa mganga mshirikina. Mmenielewa maneno haya? Yuko hoi anaumwa, kapelekwa kwa mganga kukufurishwa, kafia pale pale. Hatari. Watu wa dawa walizunguka mtaani, wakampata Check Bob Rastafari, mlevi mmoja, teja mmoja, wakampeleka msikitini na kibukta yake. Dawa zikaendelea pale, watu ambia mwacheni, mwacheni, ndo katoka kulinganiwa saa hizi. Sasa tunasali, hana hata suruali. Utaswali hivyo hivyo ili uzoe, inshallah ushaingia. Unajua watu wa dawa, wallahi qissatu waqi'iyya, habari imethubuti Tanzania. Wakasali sala ile, imamu akatoa salamu kulia na kushoto, swala imeisha. Yule bwana akabakia kwa sijida tu hivi, mpaka wanaomba dua, yupo kwa sijida tu, mpaka watu wanatawanyika, yupo kwenye sijida tu. Jazakallah khair, ahsan aljaza. Wakasema unajua huyu bwana alikuwa kibaka mtaani tu, hajui chochote, hemu amsheni, swala haiko hivi. Anaamshwa, kakauka, kafa zamani. Wallahi kafa zamani kwenye sijida. Kifo hiki watu wanasali miaka nenda na kurudi, hawajawahi kupata vifo kama hivi. Mashekhe wakubwa wakubwa, mwenda azimu wa mtaani anaonekana hana maana, pesa mbili, angalia kifo chake, kaja kufia kwenye sijida. Ni ishara nzuri, ni ishara mbaya hiyo? Hajafa, hajaumbika. Msimwambie mtu mashallah mashallah, subirini kwanza akifumba jicho. Lakini ukisikia ameswali dhuha vizuri, akaswali qiyamul laili kama kawaida yake, akawaita watu wakalishana, ametoka kutoa hutuba vizuri, hana hata tatizo, ya leo makubwa, kafa. Anasema mashallah, yale mambo yake ya kila siku kayafanya vizuri, mnasema huyu kaondoka vizuri. Allah tunamuomba atuletee umauti mzuri, atuletee mwisho mzuri. Mimi chengine ambacho naomba na nyie ombeni, kila siku namuomba Allah, kifo changu naomba kiwe sababu ya hidaya ulimwengu mzima. Nife kifo ambacho ile kufa kwangu, ile maiti yangu itakuwa ni sababu ya watu kuzidi kuiona haki, ili hata maiti yangu ipate thawabu za kuwaingiza watu katika dini yake Allah. Na kwa Allah haya hayamshindi. Umauti ukijua huja ghafla, hauna taarifa. Hapa kwenye mimbari hii kila nikifikaga hapa naikumbuka kitoto changu kina siku moja kimezaliwa kimekufa, nimekiswalia mwenyewe hapa swala ya maiti, kipo hapo, sio kipo hapo, vitoto vitano hapo nimezika hapo nyuma hapo hapo. Kila nikija msikiti huu nawakumbuka wanangu, hawana makosa, ni kazi ya Mungu, haina makosa, hawajaliona hata jua. Allah kawakhtari kawaita, kawakhtari kawaita. Sisi wengine tunatarajia kwenda kukutana na wao. Kwa hiyo leo nimezungumzia kadhia ya kujiandaa, kwa sababu siku hizi ni zama za fitna. Kuna shetani mkubwa ameongezeka. Zamani tulikuwa na ibilisi, baadaye ibilisi dunia, baadaye ibilisi wanawake kwenda hovyo. Sasa hivi kuna shetani mwingine amekuja na kasi mpya, internet. Internet ni ibilisi mkubwa. TikTok, Insta, kuna mambo makubwa. Vijana wanaharibika sana kwa sababu ya hizo. Zinaa imekuwa rahisi sana kwa sababu ya mitandao hii, inatupelekesha sana.
Shetani huyu ametuletea leo, hatuna muda wa kusoma Qur'ani wala nini. Haya sasa, kwa sababu kumeingia mambo ya TikTok leo, mtu akiwa na stress zake, pa kuondolea stress anakimbilia kufungua simu yake, na watu wengi wanapenda ma smartphone haya. Hapo asha download TikTok, na ukiwa huna TikTok unashangaa, maana mpaka vizee vina TikTok. Wazee, baba ana TikTok, mama ana TikTok. Siku hizi wizi ni rahisi sana. Ukipita sehemu kwenye mushtama watu wamesongamana kwenye vituo vya daladala, mwizi anaweza akafanya mambo yake kiurahisi tokea mbali na zamani, kwa sababu anatokea mtu hakuna anayemuona. We tokea sasa hivi kwa watu, sema kwa sasa hivi simpo msikitini tu, lakini unakuta watu wote wako hivi tu, kila mmoja yuko hivi. Hata hapa msikitini bado utamkuta kuna mtu ana simu yake hivi tu muda wote, mwenye kucheka anacheka. Sasa ukifika kila sehemu watu wameganda tu hivi, utafikiri wanafanya dhikri. Hatari, hatari sana. Akiona vipi anampostia na mshikaji, umeona hiyo, umeona kitu hicho. Mpaka kuku anatengenezwa na katika viuno. Upuuzi tu. Kuku ana katika viuno, anawekewa na mziki, anacheza kuku yule. Laghwi. Qurani unasoma saa ngapi? Dhikri unasoma saa ngapi? Huyu shetani huyu amechukua nafasi katika maisha. Sasa kwa sababu ya vitu hivi watu wanaona dunia imekuwa raha sana. Wana fake life. Mtu anajipiga filter, anaeleza maisha si yake, anarusha mtandaoni, dunia kiganja, anawasiliana na mtu wa Marekani, wanaoneshana vya kuoneshana, anaweka sura feki, anamtongoza mwanamke akijionyesha mambo super, wanaghuriana, wanadanganyana. Sasa wanaona sasa raha, raha jipe mwenyewe. Mpaka mwingine anasema Dar es Salaam sihami, Dar es Salaam sihami, hizo TikTok hizo. Sasa leo kwa vitu hivi hata hizi darsa za misikiti zimekufa. Mashehe wote wamekimbilia kwa media huko. Misikitini halka hakuna. Hilo la kwanza. La pili, hata mada za mauti mauti zimepungua. Na ukiwa unatoatoa mada hizo inaonekana unatishatisha watu. Watu hawasikilizi. Hamna maweza mengine yanataja kufa kufa tu. Kama unataka kufa si ufe mwenyewe bwana. Watu lazima waasiwe, waogope. Mtakufa, mtaacha TikTok, simu mtaziacha. Hata ukizikwa navyo vitakusaidia nini? Nimemwona mtu mmoja mcheza mangumi kafa, si Muislamu, basi kazikwa na gari yake ya thamani, sijui anaenda kuendesha kule, gari nzuri kashushwa nayo. Habari kubwa, habari kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusameheane kwanza, halafu tufanyeni yale mambo makubwa makubwa katika dini ya kujitolea. Hasa simama usiku, ishi na watu vizuri, halafu yale mambo ambayo huwezi kuyatekeleza tia nia kila siku. Mimi nataka kwenda hija, inshallah hata hujaenda utaafikishwa umeenda hija. Lakini kubwa zaidi tutubie na tuulize kitaalamu sharti zote za toba. Zile toba ambazo sharti uwasilishe na watu, basi kawafuate watu watake radhi. Maana kuna madhambi mengine huwezi kutubia kimya kimya. Maana umeiba cha mtu, sharti ukakirudishe. Umemsema mtu vibaya, sharti ukamtake msamaha. Ni ngumu kumeza, lakini kwa sababu ya akhera moto ni mkali kuliko kuona noma. Kwa hiyo bora uone hiyo noma, lakini ukamwambie mtu bwana unisame, lakini niliteleza kiulimi nikakusema bwana, sasa najua hutofurahi utamaindi, lakini nakuomba radhi ndugu yangu na usame, sitorudia tena, na nilikusema hivi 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 hivi, basi tu. Naye kama ni muelewa, haya bwana, ndio binadamu, japo ataumia, ndio binadamu, ndio binadamu. Kwa hiyo tubu ila Allahi jamian ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, tubieni wote kwa Mwenyezi Mungu, insha Allah mtafanikiwa. Na mfano kama leo tulikuwa na siku ya Ijumaa, itakiwa ni siku tujikurubishe kwa Allah.
Kwa kusoma Suratu Kafi kwa wingi, lakini pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sana. Lakini pia si haba, na kesho ipo, tujitahidi kuswali swala zetu kwa wakati, lakini tuwe na tabia ya kusimama usiku. Haya ni mambo ya kujibidiisha, lakini tuweke nia ya kuhifadhi kitabu cha Allah Qur'ani. Hata kama upo kwenye alifu, weka tu zile nia zile, inshallah laalla kwa nia yako ukafufuliwa miongoni mwa hufadh, mahafidh wa Qur'ani. Weka nia hizo, weka nia ya kuwa ulama, ya kuwa alim, pengine ukafufuliwa na jopo la ulama, kwa sababu nia ni jambo zuri. Msiwe hamfanyi na hata nia hamna. Tuweke nia hizo kwamba na mimi natamani ningekuwa imamu, na mimi natamani ningekuwa natoa mawaidha. Unajua penye nia pana njia. Mimi zamani nilikuwa nkiwish, nkitamani, nkiwahusudu, nkiona watu wanatoa mawaidha hivi, na mimi nitakuja kutoa, napenda mzaha mzaha, na mimi leo napata ya kusema na watu. Ni nia tu, na hiyo nia nilikuwa kitoto hivi nasema hivyo. Kwa hiyo pia tuwe na nia ya mambo makubwa makubwa. Hakuna ambaye hana nafasi ya kufanya jambo katika dini. Almaru hadithun, mtu ni historia. Kila mmoja hapa, usikubali kuondoka Sheikh Nasor uwe umeacha historia katika jamii, usife tukakusahau. Unaona kina Imamu Shafi wamekufa, lakini kimaanawia mpaka leo tunaishi nao. Si nimemtaja hapa Imamu Shafi, watu wa Uarabuni huko, kwa sababu ameacha historia, ametunga vitabu, amesomesha. Na sisi leo kuna mitandao kama hii, hata tukifa watu watasikiliza mawaidha mengi. Hapa natoa mawaidha, lakini pengine huko Marekani kuna watu wanasikiliza klipu kama zile, nazidi kupata thawabu hata baada ya kufa thawabu. Msingi wangu ikhlasi tu. Kama nilitoa ili niitwe shekhe, nimekwisha. Lakini kama nimetoa ili kumridhisha Allah, huu mtaji mkubwa sana, mtaji mkubwa. Hii darsa moja niloitoa si kwamba imeruka patupu, imekukumbusha baadhi ya mambo, kumbe nitakufa. Huu muda tulokaa, hata kama tusingeelewa tulichokisema, ni ibada kubwa sana. Magharibi mpaka Isha, tumeacha TV, tumeacha nini, si jambo dogo hili. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kila mmoja atafute nafasi. Huwezi kutunga hivyo vitabu, basi angalau uwe na maneno umesemea Uislamu. Weka maneno, weka nia hizo, kuwa mlinganizi wa kidini ili umma upate faida. Lakini pia acha tabia nzuri, acha athar. Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Waumbie watu tabia nzuri, ishi na watu kwa tabia njema. Hii pia ni athari, ukiondoka watu watakukumbuka. Wakati tunatoka Ijumaa, nilikuwa na mjomba wangu mmoja akimzungumzia mwenye nyumba wake. Anasema mwenye nyumba alikuwa akisema, bwana, wapangaji kwangu hawahami, sina mpangaji anayehama kwangu. Kisha yule mjomba akaongeza sema alikuwa mtu kweli kweli. Umeona, na kisha kufa mzee huyo ni miaka mingi sana, lakini leo kwa athari ya ule wema wake tumemtaja kwenye gari, hata watu wasomjua wamemsikia leo. Wema, al-ihsan la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Ukifanya balaa, huyu mtoto wa nani? Ah, huyu bwana si ndio yule marehemu fulani alizini na yule binti ndo akamtelekeza. Ah, basi tuseme mengi maana ndo ipo mbele ya haki. Watu wataja madhambi yako. Umetia mimba, umelala mbele. Iba bwana mzee fulani hapa aliachaga baa zamani, lakini yeye alikufa, kaja tajiri mmoja kanunua. Dhambi haisahauliki na wema hauozi. Sasa usiache dhikri mbaya, acha dhikri nzuri. Nikifa leo mimi naacha nini nyuma? Au kifa leo yuko wapi yule jamaa?
Wa kubeti betting. Kwa Kiwalani alikuwa anatupuna yule, anacheza kamari yule. Yule si ana yule ustadhi muone hivi hivi je. Anacheza kamari hatari. Usisifike kwa madhambi. Wako baadhi ya maustadhi pia, Mungu atustiri na atusaidie. Ni ustadhi wa madrasa, kwa watoto hatari. Yule ustadhi ana meno yule, anasifika kwa sifa kama hizo. Na yeye kila saa hutoa khutba, acheni majungu, acheni husda. Lakini wanalosema ni la kweli na acha athari mbaya. Almaru hadithun. Kwa hiyo kila mtu aache athari nzuri, aishi na watu kwa wema. Lakini leo tukumbuke sana umauti, lakini pia tutubie, tubu ila Allah, tutubie, tumtake msamaha Allah. Tukirudi nyumbani tuwakumbushe wake zetu umauti, akhera, halafu watubie kwa Allah, kwa sababu tumeamriwa majeneza yasaliwe nyumbani, halafu ndoa zitangazwe msikitini. Mtume anaeleza hivyo, kwa sababu ndoa ni jambo la kheri, ikitangazwa msikitini, ikafanyika msikitini, wengine watapata ghera na hamu. Na mimi bwana nataka kuongeza mke wa pili, fulani mbona kaongeza. Lakini majeneza akisaliwa nyumbani, wanawake wataogopa. Vile vipindi wanavyowekea watoto makatuni na manini, wataona mnaona babu yenu kafa, wataogopa. Lakini leo kila jeneza msikitini, kule nyumbani hataki kuona. Huyo mke wa marehemu mwenye akija amefunikwa, kafunikwa mashuka yote, hataki kuona kifu, hataki kuona. Na akiona jeneza anapandisha majini, maonekana kitu kipya, waone wapate tadhkira. Kwa sababu wanawake kufikiwa na mawaidha ni uchache kuliko wanaume. Kuna baadhi ya misikiti mingi haina nafasi za wanawake kuja. Dini yao wanapata wapi? Wanaume waliowaoa wana wivu hatari, hawaruhusu hata kwenda muhadhara wal darsa, ndani kwa ndani, na hawawasomeshi dini. Itokee tu ilhamu ya Mwenyezi Mungu, mwanamke asikilize tu mawaidha na nini, lakini wanawake wengi hawana dini, Sheikh, na dini yao inakufia mikononi mwenu. Dini uliokuwa nayo mkeo hana. Wake zetu hawaswali. Ndio maana ukiambiwa ni mke wa fulani utashangaa, hawana stara. Wanatoka na madira mtaani, anakatiza, hana stara mkeo, hana stara, haswali hasa, si huko kuswali, kuoga hedhi zake hajui. Mtoto wa watu kila siku nalala naye, wallahi hajui hata kuondosha janaba. Na hujai kumuuliza, hebu mke wangu unaogaje janaba? Wewe utakuwa masuuli wewe. Anna kulla tahta sha'ratin janaba, kila chini ya unywele kuna janaba. Mkeo anajua? Hajui nywele hizi nafumua au sifumui. Mara nyingine akiona hajatoka jasho haogi. Haogi, hujamwambia. Na kila siku wewe unatwanga tu. Ukija msikitini na tasbihi yako, subhanallah, shekhe mkubwa. Nyumbani kuna balaa. Allah anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na moto. Wewe ushajiokoa okoa, mkeo vipi, watoto vipi, dini yao ikoje? Sasa hawa ndo watatushtaki. Yule binti mwanauru kule nyumbani kwako, siku ya Kiyama atakuja kusema ya Rabbi, Nasoro huyu kila siku yupo na mashehe, Faizi huyu kila siku anasikiza mawaidha huko, kasikia mengi, lakini mimi hajaniletea. Akirudi tu usiku anauliza, ushapika hizo chapati? Ulikuwa unafanya nini muda wote? Wala hajai kuniambia umesoma leo Qur'ani, umeswali, hajai kusema. Sijui Qur'ani, sijui chochote, hajaniletea hata mwalimu. Yeye tu anachowaza matenge, leo nitakuletea viazi, Alafu la mwisho tendo la ndoa, ndo mpango mzima. Dini anaoniletea unitui kwa ajili ya Allah, utapata dhambi, ili apate mteremko. Wanaume wengi dini wanaopelekea wake zao twa. Ukiona kamsukumia ka message TikTok, twa ya mume, bila mume uendi pepo, lakini mengine hamna. Unampelekea dini kwa maslahi yako ili awe mnyonge wako mburuze, lakini hana dini. Jengine ukimpelekea dini ni dini ya wivu, zinaa haramu, mtu anayezini moto wake, mawaidha yako yako hapo tu, ili asizini akakuumiza, ili asiache kukutii akakukorofisha. Jamani, kweli si kweli? Mawaidha mengine hamna. Umeswali, umefunga, umeoga janaba, hamna. We mawaidha yako mawili tu, twaa kwa mume, zinaa haramu. Na hata ukimlazimisha ajistiri si kwa ajili ya Mungu, wivu. Wewe unatokaje hivyo bwana, Mungu hapendi bwana. Kumbe wivu. Wivu si kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tumcheni Allah sekta zote hizi, lakini pamoja na watoto, kwa sababu wake zetu wamekosa dini. Unaona hata ile hamasa ya usekula ni kubwa kuliko dini. Unamkuta mwanamke yuko tayari anafuatilia daftari za watoto wake, anawaandaa, nendeni shule, tena anakusumbua, huyo aanze shule, mwanamke kashakuwa mkubwa, mtafutie shule nzuri. Lakini husikia akipiga kelele madrasa. Na vitoto vishaelewa, vitoto vichanga vinaamka saa 10 ataka kuwahi shule, lakini madrasa nguvu ya soda. Ni kutokamana na mama umemuingizia kitu gani. Lakini wako baadhi ya watu wameingiza dini kwa fujo nyumbani, vitoto vyote vinataka kuwa vishehe tu basi. Yani mtoto future yake dini. Ndio maana leo mvaa suna ndani ya nyumba baba peke yake. Ukitoa hela ya sikukuu anaenda kununuliwa majinzi na vibukta. Jamani, hata Idi siwazeshe watoto hayo makanzu, utafika wakati watavaa. Na watoto hawapendi nguo hizo, hawapendi. Ukiuliza ndo anaingia baleghe, waache, utagombana nao sasa hivi. Huu si wakati wa kugombana nao. Vitoto vimeona maisha ya kihuni, future zao wawe wana music, wawe wacheza football, lakini kuwa mashehe kama baba zao hawataki kabisa. Hii ni hatari kubwa sana. Tumwombe Allah atusaidie inshallah. Nafikiri muda wa adhana umefika, tuadhinini inshallah ili tupate kupumzika. Tumeongea kwa fujo kweli kweli. Alhamdulillah, tukiwa tunachombeza chombeza, mtu akiwa na swali atanirushia, atanyoshia mkono inshallah, likiwa lina uwezo wa kujibika litajibiwa. Tumezungumza umauti halikadhalika na kujiandaa, lakini pia tumehimizana juu ya at-tauba. Hapa kwenye tauba nipaweke wazi kidogo, isiwe tumeachana njiani. Sawa, nimeshapata mawaidha, imani imeniingia, sasa nitaka kutubia, natubia vipi? Cha kwanza, at-taubatun fashurutun. Qala al-ulama, wanasema wasomi wa dini ya Kiislamu, at-taubatun fashurutun, toba ile ina masharti yake. Wayajibu an yataallamaha, na ni lazima kuyatambua.
Lakini pia wayajibu an yatuba min kulli jamii dhunub, na ni lazima kutubia dhambi zote. Fa in taba min ba'dhiha, kama mtu atatubia baadhi ya dhambi, sahhat taubatuhu, ile toba yake imekubalika inda ahli alhaq walkitabi wassunna, mbele ya watu wa haki na kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, toba ile imepita. Lakini wabaqi alaihi albaqi min alatham, zile dhambi ambazo hajatubia zitabaki na zitaenda kumsumbua. Na dhambi ziko mbili, dhambi au maasi yako ya sampuli mbili. Kuna dhambi direkti, moja kwa moja umemkosea Allah. Madhambi ya kumkosea Mungu, kuzini, kuacha sala, kula riba, haya ni ya kumkosea Mungu. Lakini kuna indirect, kuna direct na kuna indirect. Direct mubasharatan umemkosea Mungu Allah, lakini kuna mengine umemkosea mtu na Mungu sasa umemkosea. Haya yanatofautiana. Fa in kanat almaasiya, ikiwa dhambi la yataallaqu bihaqi adami, hayafungamani na kumkosea mtu, ni kumkosea Allah tu. Falaha thalathatu shurut, haya yana masharti makuu matatu. Ukiwa umemkosea Mungu dhambi zako, tekeleza sharti tatu. Ukizitekeleza huna dhambi tena. Wa in fuqida ahadu thalatha, hizi sharti tatu ukitekeleza mbili, moja hujaitekeleza, lam tasiha taubatuka, toba yako haijakubalika. Sharti ya kwanza, an yuqlia anil maasiya, ili utubie. Ya ayuhannas tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi watu tubieni toba ya kikweli kweli. Toba ya kikweli kweli, cha kwanza ni kuacha, ni kutuka, kung'oka katika hayo maasi. Ukitaka kutubia uzinifu, hakikisha huna kimada tena nyumbani. Hauwezi kutubia Mungu kuanzia leo basi, lakini ukitoka hapo unaenda kulishwa na yeye. Tumeelewana eh? Huwezi kutubia ulevi lakini bado mlevi. Huwezi kutubia riba lakini bado unakula riba. Cha kwanza kabisa, agana na nafsi yako, bwana, tunarudi kwa Allah. Hata tuna utamu kiasi gani wa madhambi tuyaache. Hasa wanawake wadhaifu sana. Mwanamke anaanza kuswali kwa sababu wengi ni watu wa sifa, anatembelea gari la fahari kuonesha status ya mjini, lakini ya kuhongwa na kaekwa kimada, kwa sababu walomweka ni pilot, ni engineer, ni mkubwa. Kwa hiyo anaanza kupata shida, shekhe, sasa nkiacha nitaanzia wapi? Mimi nishazoea maisha haya. Hayo maisha yakimbie, huo moto sio kheri. Allahu raziqun, Mwenyezi Mungu ndo anayeruzuku. Uwekwe kimada kwa maisha ya dunia, acha ukapate tabu. Ulizaliwa uchi, huna pene wala noti, hivyo gari vyote umevikuta tu. Allah atakupa kwa njia nyingine akitaka, na asikupe pia ni ubora. Wanawake wengi wamewekwa kinyumba, hawawezi kuondoka, wanaziniwa tu kwa sababu wanaogopa khashyatil imlak. Wallahu yarzukukum wa iyyakum, wanaogopa ufukara. Kwa hiyo sharti ya kwanza, acha dhambi. Sharti ya pili, An yaazima alla yauda ilaiha abadan, ni kuazimia autoirudie ile dhambi. Sio siku mbili tatu umetubia na acha riba, kesho upo kule, ukikwama kidogo tu, Sheikh Subra imenishinda. Kama waimba miziki tunaowaona, katubu mziki, vyuma vimekaza, huyo nafsi ya adui kaona nitakufa na njaa bure. Watu wanarudi kwenye music. Sijataja mtu, nimechukulia mfano, sasa sitaki kutaja watu. Kwa hiyo mtu bora watu wakacheze uchi, riziki isikatike. Ndio maana ile dua nilokuambieni muombe Mungu akupe dunia kukuongoza katika dini, kwa sababu kama umefight ikaja dunia yako vibaya, pia kuiacha kuna kibarua kizito. We maskini ghafla unaona mchezo. Wallahi Mungu asituletee mitihani hiyo. Sio padogo, pazito. Pazito. Kwa hiyo sharti ya pili kuazmia hutorejea. Ya tatu anyandama. Sharti ya kwanza kuacha, sharti ya pili kujutia. Sawa, eh? Kwa nini ulifanya? Lazima ipatikane majuto. Usiwe tu ya Rabbi nisamee, lakini yule mtoto alipokuwa kimkukurusha siku ile, yule mtoto naye ana misifa. Hapana, uli kila ukikumbuka Allahu Akbar na ili lilifanyii, upate ile chuki ya maasi. Ile ndo Allah anapenda. Man nadhnaba wa huwa yadhhak dakhala an-nara wa huwa yabqi, anafanya dhambi huku anacheka, anaingia motoni huku analia. Mtume kasema. Kwa hiyo ujutie, alafu uweke azma, sirudii. Lakini kama madhambi yanafungamana na haki ya mtu, haki ya mtu vipi? Kalghiba, kama kumsema mtu nyuma ya mgongo, usengenyi, au kumzushia mambo mtu hajafanya, unamzushia uongo, au malan, au umemchukulia mali yake, umemwibia simu yake, tena simu yenyewe umeiba msikitini. Sasa ukitaka kutubia, sheria inakuambia hizi sharti tatu, ongeza na hii sharti ya nne. Zile tatu kama kawaida za kwanza, sharti ya nne kurudisha haki ya watu. Usijione mcha Mungu, niliiba ile simu pale kwa Biti Musa, wanachaji, nikamwambia wakorofi hao walikuwa wanajua mali ya baba yao kuchaji chaji ovyo, umesepa nayo ile simu, umeficha. Sasa umepata imani, Mungu nisamehe, nishaiba ile simu. Kwanza si ya Mungu, ni ya mja wa Mungu. Rudisha simu ya watu. Usiniulize, manake ndo ushaiba huko kwa Wahindi, huko kwa viwanda mpaka umejenga, Sheikh. Itakiwa urudishe. Pale Muza nasikia, mimi nishai kufanya kazi pale. Nasikia kuna mtu mmoja aliiba, akamfuata mwenye kampuni yake, akamwambia, mzee bwana, mimi nimeiba mpaka nimejenga na tunaishi na watoto, lakini nilikuwa nikiiba. Ambia niliiba hapa mimi. Kumbe majizi ndo nyie, ndo mimi mzee wangu. Sasa nimeenda fi sabilillahi. Kama nimeenda fi sabilillahi, nimeona uzito. Kwa hiyo mimi nimetubu. Nifanyie moja kati ya mambo mawili. Hela kukurudishia kwanza mzee sina. Sijui utanipeleka polisi au ile nyumba yangu chukua, nafikiri itakuwa na hesabu ya nilivyokuibia. Niko tayari nitaenda kupanga na unisamehe, zingine nilikula, na kama hutonisamehe niandikie deni inshallah.
Deni alifungi mtu. Haya, wasema mzee yule akamsamehe, akamwambia basi bwana, nishakusamehe. Mwingine asema nenda ukayakanyage utafungwa, usifanye mchezo. Hayo maneno mnaodanganyana msikitini, jamani, huo ndio ukweli. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Lakini pia kumsengenya mtu au mali ya mtu na kadhalika. Sasa tukifanya toba za namna hii tutakuwa tunaogopa kusengenyana, kwa sababu Imamu Ahmad anasema ndio maana hizi dhambi za kusengenya watu wanaziona ndogo, lakini kama jaa fi nafsi Ahmad akbar, kwangu ni nzito. Sababu kusengenya hakufuti na sala peke yake, mpaka mtu ulomsengenya umfuate ukaanze kumweleza na kumtaka radhi. Kwa hiyo mabwana, tufanyeni toba katika sharti hizo, na inshallah tukifanya hivi Mwenyezi Mungu atatusamehe, atatusamehe. Mtu mmoja akasema, kuna mtu mmoja alimfuata rafiki yake akamwambia, bwana, nipeleke porini. Huko porini kuna kitu cha msingi, kuna almasi naenda kuchimba. Wakaenda mpaka porini. Walivyofika porini, akatoa panga. Yule bwana anasema, umekuja kuniua? Ambia a, shika, nataka wewe uniue mimi. Ha? Haya, nikuue vipi? Bwana, mimi nilitembea na mkeo, sasa naomba unisamehe, lakini kama usiponisamehe basi malizana na mimi. Huu utakuwa ni ujinga mkubwa, na anayefanya hivyo hayupo. Imam Ghazali alilizungumzia hili akasema, ikifikia hatua kama hiyo, usije ukamweleza mtu, utaharibu ndoa yake, utasumbua. Kwa sababu Allah aliyaficha hayo, hayakuonekana basi, ila fanya kheri kwa ajili ya yule bwana ulomdhulumu. Lete hata 300,000 hapa msikitini. Jamani, hizi 300,000 ongezeni ujenzi wa msikiti. Alafu wewe unatiania, ya Rabbi, thawabu zote zimwendee yule mwanaume mwenzangu kwa kitendo nilichomfanyia si kizuri. Hiyo ni jitihada ya mwana wa chuoni, na bila shaka atakuwa katika sawabu. So hatuna elimu za kumkosoa, ila tunamshukuru alivyotupa maono hayo. Maana najua wengi wakiuliza maswali hapo ndo pakuulizia. Sasa shehe, hata mimi umechukua mke wangu usiniambie, so utanisababisha sitompenda, nitamwacha siku hiyo hiyo, ufikiri nitavumilia? Kinavumilika hicho? Utakuwa umeleta athari, na hutaki kuingia katika madhara, hataki kuingia katika madhara. Leo nimepatikana leo, muda naona uendi au shaenda bwana, saa mbili, saa mbili na naona watu wachache, sijui tunasali na dakika ngapi? Naam Sheikh. Naam, salam.
Mimi na swali kwa upande wa shurutu za toba hizo, sababu kwa mujibu wa hoja ulizotoa inaonekana toba ya kwa Allah ni nyepesi kuliko hii ya mtu, kwa sababu chukulia mathalan mtu alikuwa ni mkabaji, anachukua simu za watu na kwenda kukaba, umuulize wewe nani unaishi wapi, unachukua unatembea.
Naam.
Sasa siku ndo unarejea, kuna simu nyingine umempa mkeo, mwanao, nyingine umeuza, umekula, umkumbuke hata mmoja, nayo ndo anataka utubie kwa Allah kwamba mimi kuanzia leo sirejei, au ulimsengenya mtu umemsahau.
Wale wote utachukua hukumu ya kuwatendea kheri, sababu ndo huwajui. Tulitokea na mtu mmoja tumeenda naye fi sabilillahi huko, akatoa laini nyingi, laini za simu zingine za nchi za nje. Kaambia hizi zote wewe unauza laini, ambia kabaloi. Tuona kaba kaba wazungu, pokonya simu, piga mtama, ngumi jiwe. Sasa nataka nitubie. Tukaambia watendee kheri, sasa utapata wapi? Alafu wewe tubia kwa Allah. Wale ambao unawakumbuka utawadiriki, usowakumbuka inna Allaha ghafurur rahim, tenda kheri. Sasa kuna hesabu, kuna mizani, zile kheri zako inshallah zitafidia. Na ni kweli Umebainisha toba ili ni ngumu. Sasa kwa maana hii Muislamu atakuwa hatendi dhambi, sharti aifanyie kazi kwa haraka. Niulize na mimi swali, kwa dakika ngapi tunasali? Siku nyingi sikuja hapa. Dakika ngapi tunasali hapa? Dakika 10? Afadhali inshallah. Maana naona muda leo hauendi. Sasa hivi dakika 8. Amsik. Mimi nichukue fursa hii Waislamu kwa Biti Musa, hasa msikiti huu, kwanza ni kuombeni radhi nyote kwa ajili ya Allah. Kama kuna mtu nishai kumkera, na hakika sijamkera mtu, lakini mimi nachukua fursa kuwasamehe wote, hasa watu ambao siku moja washai kufanya mnakasha na mimi katika msikiti huu. Darasa hizi hizi nilikuwa nikija siku moja nikaandamwa. Kwangu niliona kama sikutendewa sawa, lakini mambo ya dini ndio yalivyo. Kwa sababu leo tumezungumza jambo la kusameheana, nasi ni ndugu, basi sote turidhiane insha Allah. Sote turidhiane. Sote turidhiane. Manake msikiti huu tushakuwa ndugu, mpaka kuna jambo nilisema kwamba pengine nitazikiwa hapo kwa wanangu, lakini isiwe makaburi yamejaa sasa ikawa lazima kuzikiwa hapo. Maana kuna mambo mengine unasema mwenyewe baadaye unaogopa. Zamani imani ilipanda, nikasema inshallah Mungu anijalie nikafie Maka inshallah nzikiwe kule. Sasa hivi kila ikija msimu wa hija nasema sijui sitokufa kule. Hofu inaingia ndani yake. Baadaye unabadilisha dua, niende kidogo Maka nirudi, uzeni uzeni ndio nikafe labda huko. Inakuwa ni masala ya kiimani. Inshallah Allah aturidhi sote na atusamehe. Na baada ya sala kama itatokea nitazungumza, basi kama kawaida yetu inshallah naweza nikakupeni faida moja ya tibbi la shab, zile tiba zetu za miti. Kuna vitu vipya vimetokea. Najua miongoni mwa misikiti, msikiti wa kwa Biti Musa, kile kipindi cha sadaka mpaka baadhi mnanikumbushaga kwa sababu mnafaidika nacho, na ninapataga simu zenu kuuliza maswali, ile dawa ilikuwa hivi hivi, na bila shaka baadhi ya watu wamesaidika. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.